Yote sijui uchumi utayumba Israeli ikivamia pale, sababu pale kuna bahari ya Nyekundu, kuna bahari Mediterranean huku, si kwa hiyo kuna ukanda wa bahari, kwa hiyo ukanda wote ule unamilikiwa na Irani.
Eh, eh,
Irani na gesi na mafuta. Kwa hiyo Marekani akiingia pale akiipiga Irani, mafuta yatapanda bei, gesi hakuna, si uchumi utakufa. Hizo ni sababu za watu ambazo wana uchumi huko wana uchumi. Lakini mimi nilivyokuja kusoma historia nikagundua kwamba hizo sio sababu.
eh, eh, ehe,
Na Israeli anaweza kaipiga Irani, lakini Israeli hawezi kuivamia Irani,
eh, eh, hawezi kuivamia.
hawezi,
Okay. Ehe, mniambie hiyo siri hiyo.
yaani hawezi maisha buku. Israeli anaweza kaipiga Irani, ila Israeli hawezi kuivamia Irani.
Eh, kuivamia ngumu.
Ngumu. Na sababu nilizokupa sio hizo ambazo wamesema watu hizo wakina nani sijui iko
Eh, hizo za mafuta nini hizo?
mafuta, si uchumi, sina nini.
Eh,
Yaani hizo sio hizo.
eh. Na mimi kweli ulivyoandika pale nikawa nasubiria hii siri ambayo umeipata sana, maana ulisema utaitoa.
Alikuwa anaisubiria. Alisema nitaitoa siri.
Eh, ulisema utatupa hiyo siri.
Sasa ndo nataka nikuibie, nikupe hiyo siri kwa uchache sana.
Eh, eh, ehe, eh,
Kwa uchache sana.
kwa uchache kidogo
Kwamba kwa nini hawataweza kuipiga, kuivamia, kwa nini hawataweza kuivamia?
ndio kuivamia. Ehe,
Sasa mimi mwanzo
ndio.
nilisema wazi kabisa kwamba labda pengine
Mm,
hizo sababu ndo Marekani anaogopa,
mm,
na wachambuzi
mm,
wengi sana
mm,
wana wenyewe pia wakafanyaje,
mm,
wakalizungumzia hilo,
mm.
kumbe sio sababu.
Aha,
Kwanza Irani
ndio.
haijawahi kupigwa,
Haijawahi kabisa kupigwa.
haijawahi, yaani kuvamiwa hivi
Ehe, eh,
haijawahi
ehe,
katika historia. Ndio maajabu sasa ya ile taifa ambalo pia tunalizungumzia.
ehe,
Yaani wao katika historia hawajawahi kuvamia, haijawahi kupigwa, haijawahi kutekwa, haijawahi kuvamiwa.
sawa. Haijawahi kuvamiwa kabisa.
Watu walienda wakarudi, walienda wakarudi.
Okay. Ehe, ehe,
Lakini rekodi hiyo rekodi Israeli hawana.
ni rekodi hiyo. Sawa
Hiyo rekodi Israeli hawana kabisa.
sawa.
Hawana, ila Israeli yenyewe imevamiwa zaidi ya mara 53, 54.
Na kweli jamaa wamevamiwa sana, wamevamiwa sana too much. Yaani walikuwa wanachukuliwa tu.
Yaani Israeli imevamiwa zaidi ya mara 53. Na ile Jerusalem imetekwa mara 3.
Na kweli na kubomolewa.
Na imewahi kuzungukwa mara 52.
Eh bwana,
Yaani Israeli yenyewe imefanyiwa unyama mara kibao zaidi.
aisee, na kweli bwana.
Sasa lakini hawa Waajemi
Waajemi hawa Iran
Irani hawa wao
hawajawahi kuvamiwa wala kupigwa.
hawajawahi kuvamiwa wala hawajawahi kupigwa.
Okay,
Ila Israeli anaweza akaipiga Irani.
ndio.
Anaweza akaipiga Irani vizuri sana.
Okay,
Lakini anaipigaje? Kwa njia ya makombora.
makombora makali.
Yaani aipigie kwa makombora. Kwa makombora anaweza akaipiga. Lakini kuivamia hawezi.
Hawezi,
Na ni ngumu.
ngumu sana.
Kwa sababu nikupe historia moja, Iraki
Ndio.
wamewahi vamia Irani
Ah,
miaka ya nyuma,
eh,
lakini hawakutoboa.
hawakutoboa.
Umeona Urusi jinsi ilivyo?
Eh,
Urusi imewahi kuvamiwa Lakini haijawahi kutekwa kabisa.
Okay.
Mongolians walivamia Urusi mwaka 1600 huko.
Okay.
Mwaka 1700.
Okay.
Lakini hawakuweza kuuteka ule mji wa Moscow.
Okay.
Sawa? Haya.
Ndio.
Wajapani wamewahi kuivamia Urusi.
Ndio.
Ila hawakufanikiwa kuuteka ule mji wa Moscow.
Okay. Okay.
Sawa? Haya. Ndio Uturuki amewahi kuingia tena Urusi. Kipindi hiki miaka 1800 hiyo. Sawa, lakini hawakufanikiwa kufika Moscow. Sawa.
Okay.
Napoleon Bonaparte alifika mpaka Moscow. Kibabe, kibingwa mpaka Moscow.
Bwana.
Lakini hakufanikiwa kuiteka Moscow.
Sawa.
Sawa. Haya. Adolf Alois Hitler. Hitler alifika, ikafika sehemu mpaka ile si milima.
Ah, hivi ira nani okay, ni milima milima.
Unavyoenda Moscow unapanda milima. Wao wanapokuja Ulaya wanashuka kama vile wanashuka.
Ah.
Unapanda milima, kuna safu ya milima kule. Hapo baridi ni kali.
Okay. Baridi sana.
Hali mbaya. Yaani wewe kabla hujafika kama kutoka Ukraine mpaka Moscow kilomita 600.
Ah.
Kutoka Ukraine mpaka Petersburg kilomita 1500.
Ah.
Sasa wewe na nchi ambayo ina barafu na milima, baridi kali, unakuwa wewe yani utembee kilomita 500 mpaka 700 mpaka 1000 utembee, unatembea tu.
Barafu kali. I say
Adui anakusubiri kule, unafika umechoka, unafika huko hoi, unafika ufai.
bwana.
Si unanielewa? Sasa kwa staili hiyo Urusi kuivamia pia ni kipengele.
Na yenyewe pia kuivamia ni kipengele kwa jiografia. Bwana.
Urusi kuivamia
Alafu yenyewe kukuporomoshea makombora ni rahisi.
asi anashuka tu, anayashusha.
Wanayashusha tu.
Wanashusha sio uko juu. Kuivamia ni kipengele Urusi. Urusi kuivamia ni kipengele. Uingereza si kisiwa kile.
Ah, yenyewe ni kisiwa kile, na kweli kisiwa cha Uingereza.
Sasa ukija huku wanakuona, ukija kule wanakuona, ukija huku wanakuona, ukija kule wanakuona. Labda kwa njia ya makombora tu ndio ukaipiga ile Uingereza.
Ah.
Lakini wanakuona wenyewe, unapokuja wanakuona, unavamiaje ile nchi?
Ah, wanakuona ni toka mbali.
Sawa. Wanakuona. Japani hivyo hivyo, kama Australia unavamiaje zile nchi?
Okay. Okay. Ah.
Marekani ndio hivyo, ukiingia utoki. Sababu gani? Unapoingia Marekani unatokea wapi sasa? Ukiingia umeingia ndani mazima. Na pia vile nchi ya Marekani ina ulinzi mkali. Yenyewe unaweza ukaivamia lakini ina ulinzi mkali. Ila pia unavyoingia pia wanakuona, unavyokuja wanakuona.
Ah.
Ila mataifa ya Amerika ya Kusini wanaweza wakavamia Marekani sababu wao sio unaingia tu unavuka mpaka.
Wanavuka tu mpaka hapo au kina Mexico hao.
Wanavuka mpaka. Lakini kama Mrusi anavamiaje Marekani? Labda makombora.
Ngumu. Ni ngumu.
Sasa ukija kwa Irani,
Aha.
mataifa mengine yote ambayo nimeyasema hapo, yote mengine yameshawahi kuvamiwa.
Sawa.
Lakini Irani ni nchi ambayo jiografia yake sasa sio kama wanapigiki, wanapigika vizuri sana.
Ndio.
Lakini cha kwanza kabisa
Jiografia yake.
unafikaje?
Okay.
Unanielewa?
Ndio.
Yaani utaona kabisa unafikaje? Piga, unampiga vizuri. Kumpiga naye anapigika. Utapiga makombora, wapiga makombora, piga makombora, anapigika.
Okay. Okay.
Piga makombora na kwa makombora. Kwa makombora unaipiga Irani vizuri sana. Lakini kwenda hutaweza.
Okay. Okay.
Kwa sababu gani? Sikiliza sasa hii hoja ilivyo sasa.
Mhm.
Kwenye ukanda wote wa bahari
Aha.
huu ambao Iran anamiliki maji haya.
Aha.
Kwenye huu mlango Hormuz huo, pita bahari nyekundu, nenda kote, ukanda wote wa bahari ambao wanasema kwamba bidhaa zote zinapitia pale, kwenda Asia, kuja Afrika, kwenda wapi, zinapitia pale.
Ndio.
Ni ukanda, si ukanda wa Irani, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini ukiwa katika ule ukanda wa bahari ule,
Mm. Mm.
ukiwa uko pale katika ule ukanda ule mlango wa Hormuz pale ulipo,
Mm.
Irani ilipo,
Mm.
yaani wewe geuka tu nyuma pap, ni kama vile uko upo pale pale bandarini Dar es Salaam, unageuka nyuma ukutana na mlima.
Okay.
Yaani nyuma ya ule ukanda wa bahari ule
Ndio.
ni bonge la mlima.
Ah.
Bonge la mlima. Kuna mountain range pale, ni bonge la mlima, inaitwa mountain range.
Okay.
Hiyo milima imeunganika ukanda wote wa bahari.
Mm. Ah.
Bonge la nini? La mlima.
Mlima.
Cha kwanza hicho. Kwa wewe ili uende uone huo mlima, upande huo mlima ndugu yangu, upande huo mlima, upande huo mlima umalize ushuke kule chini.
Okay. Mm. Ndio uingie.
Na sio uingie. Huo ni upande wa kusini mwa bahari, hilo eneo ambalo iko nini kuivamia Irani ni ngumu.
Unakuwa ushamaliza.
Kuipiga na makombora utaipiga, utaimaliza yote.
Mm.
Yote utaimaliza. Ila kuivamia ni ngumu.
Okay.
Kwa sababu huo nini?
Okay.
Huo mlima.
Huo mlima.
Haya, hiyo haitoshi. Sawa eh?
Uh-huh.
Mungu amekusaidia, umetoboa, umepandisha hiyo milima ya Irani hiyo. Kutokea ukanda wa bahari wote.
Uh-huh.
Umepandisha huo mlima, umepanda huo mlima, sawa?
Mhm.
Ukifika juu ya mlima,
Mhm.
ukateremka, ukateremka mpaka chini,
Mhm.
kuna jangwa moja. Kuna jangwa moja, ndo moja ya majangwa yenye joto kali zaidi duniani. 70% centigrade of temperature.
Eh,
Centigrade ina range kwenye 70 degrees.
bwana.
Kwa sababu jangwa la Atacama inaenda kwenye 50 huko degrees centigrade.
Eh,
Lakini jangwa ambalo liko pale Irani, ukipanda hiyo milima, wao sinapanda milima, nikifika pale juu nikishuka nimemaliza mchezo.
eh, eh.
Ukitoka ukanda wa bahari, ukapanda juu ya mlima, ukashuka chini unaingia sasa Irani, kuna bonge moja la jangwa.
Okay. Eh. Eh.
Mita ngapi unajua?
Eh.
Kilomita zingine kama kilomita 2000 hivi.
Eh bwana.
Unatoboaje hapo katikati na hilo jangwa, na hilo joto?
Eh bwana.
Unatoboaje? Walienda watu walirudi.
Eh.
Mataifa yameenda yamerudi. Miaka na miaka Iran is unbeaten. Haijawahi kuvamiwa, haijawahi kutawaliwa, haina cha uhuru, haijawahi kutekwa, haijawahi, is unbeaten. Kwa sababu gani? Geographical location. Hiyo ndio sababu kubwa kuliko zote.
Maana hapo mpaka ukate hilo jangwa hilo ndo uingie.
Oho. Sasa hilo jangwa napitaje?
Huwezi ingia kwa miguu. Na ukianza kuingia humo adui maanake unapigiwa humo humo.
Centigrade temperature ni 70. Ni 70.
Alafu huo umbali ni mkubwa sana.
Kilomita 2000.
Eh.
Haya, achana na hiyo.
Ehe.
Huu ni upande wa kusini. Sasa utapanda sasa, vifaru vitapita wapi?
Okay, sawa.
Magari yako yakipita yanapita wapi?
Havina njia. Eh.
Unapita wapi? Unaenda wapi?
Aisee, hapo bwana, hapo kweli.
Haya, kule ukizidiwa kule Irani umeingia, unarudi wapi?
Unakimbiaje?
Kwa Irani ni kama beseni.
Okay.
Kama beseni. Ukitokea ukanda huu wa bahari huu ya India au bahari hizi mbili nyekundu hizi, ili uingie Irani unapanda milima
Eh. Okay.
mikubwa, mita 700, mita 800, mita 900, mita 1000, mita 2000, mita 3000.
Mm. Ehe.
Milima hiyo.
Milima tu.
Milima tu. Sasa Irani haijawahi kuvamiwa kwa sababu imezungukwa na milima mikubwa. Alafu ukimaliza milima ukiingia papo kule chini.
Una.